Ya mbele kamera yupo Ambrose Kodi Diedo na leo nipo ndani ya Heri Media. Ya mimi nitasema tu usikose kusubscribe channel hii ya Heri Media na pia comment. Kwa leo kabisa sasa tunakuja kudiscuss kuhusu mambo ambayo yanaendelea hapa kwetu US. Cha kwanza kabisa mimi nitasema shukrani sana kwa waimbaji wote wa nyimbo za Injili ambao wanajipa moyo. Zaidi sana nakuja kuongelea kuhusu nyimbo ambayo hivi najua soon itakuwa ipo online. Ni nyimbo ya Christophe. Kabisa nakuja kudiscuss kuhusu nyimbo ambayo amefanya vizuri sana siku ya leo, na mimi nimetoka siku ya leo. Kweli ngoma hii ni nzuri sana. Mimi kwanza nitasema Mungu akubariki popote ulipo, dada yangu au dada zangu ambao wote mmeshiriki pamoja na Madame Martha. Kweli hii nyimbo imetrend vizuri sana na pia ni nyimbo ambayo imefanya vizuri sana. Ya kwanza kabisa ni nyimbo ambayo ukisikiliza tu lazima ujifeel kitu fulani, kwa sababu unajua sio kila nyimbo ambayo mtu unaweza ukasikia afu ikakupatia vitu fulani hivi. Cha kwanza mimi nimependa sana nyimbo ya madada zetu hapa ambao wametuandalia siku kama na leo, na kwa location yao ni nzuri kabisa na watu wametulia na wanafanya vizuri sana. Kwa hiyo nimependa hata mivalio yao kwa sababu yani muonekano wao ni mzuri sana. Na sasa tu Mungu awazidi kuwabariki ninyi wote popote mlipo. Kweli kazi nzuri sana ambayo mmefanya. Kweli mimi nitasema tu Mungu awabariki. Mimi ni Ambrose Kodi Diedo. Nyimbo hii kweli na ma location tofauti tofauti. Kuna location ya kwenye gari ya, kama vile wanaongea kwenye simu vile. Na hata pia madensa na wenyewe wana dance fresh, wapo serious na kazi yao. Ya kweli mimi hii ngoma nimeipenda sana. Hata usista hapa ambaye anaitwa Martha. Martha naye amekuwa serious kabisa kwenye nyimbo. Kweli nimependa sana kwa sababu hapa ni kama vile surprise, hata pia kwa wengine wasanii wakiona ngoma hii na lazima naamini watakuwa na ule moyo wa kupiga collab na wengine. Kweli nyimbo hii dada yetu amecheza kama vile like maisha amekuwa yani maisha ni mabaya, ndio kitu fulani katika maisha. Kweli katika maisha ni vingi sana vinatokea, japokuwa tu hauwezi ukajua adui yako na hauwezi ukajua wapi ambapo unaweza kufanikiwa. Amba anaongea hapa ni Ambrose Kodi Diedo, na leo tunakuja kuchambua nyimbo nzuri sana, nyimbo ambayo inabariki, nyimbo ambayo inatoa stress, nyimbo ambayo inanifariji hata pia na mimi, kwa sababu kweli ni vingi sana. Ukiangalia wimbo huu ni wimbo ambao umefanya vizuri sana, na mimi umetoka leo ya kama jinsi nilivyokuambia, ameimba God Liver pamoja na Martha. Ya, wimbo ni mzuri sana kweli, na pia nimependa hata location zake, location ni nzuri sana na pia zinapendeza. Hata kama ukiangalia tu wametulia wote kabisa, wametulia. Nimependa sana maana wimbo umetulia kabisa. Ukisikiliza tu fresh wimbo huu naamini tu da utajifeel kitu fulani hivi katika moyo wako. Bila kusahau Christophe, mimi nasema tu popote ulipo brother, Mungu azidi kukubariki. Pokea salamu zangu kakaangu. Naamini kweli unatuandalia ngoma nzuri sana. Okay, ngoma nzuri sana ambayo itatoka tarehe 19 mwezi huu wa 11. Kweli tunasubiri kabisa kwa makini sana. Nitasema tu popote ulipo kakaangu, Mungu azidi kukubariki kabisa. Ni shukrani sana kwa sababu wewe ni mtu ambaye ugive up. Yeah, ni mtu ambaye unafanya vizuri sana hapa kwetu Marekani. Nitasema tu na pia nashukuru kwa sababu unazidi kutukumbusha ile lugha yetu ya asili ya nyumbani. Naamini ngoma hii itakuwa ni ngoma ambayo imefanya vizuri sana. Ni ngoma ambayo itatoka tarehe 11, no, tarehe 19 mwezi wa 11. Mimi ni Ambrose God Jedo. Mimi nitasema tu Christophe, popote ulipo kakaangu, mtumishi mwenzangu, Mungu azidi kukubariki. Pokea salamu zangu kakaangu, japokuwa upo mbali sana. Na pia nitasema tu Mungu azidi kuwabariki nyote ambayo Mungu azidi kuwabariki ninyi wote ambao mnazidi kupigania haki ya Mungu. Mungu azidi kuwabariki ninyi wote ambao mnazidi kutetea na neno la Mungu kwa jamaa au kwa jamaa ambayo imewazunguka. Mimi najua kweli kazi ni kazi ngumu sana ambayo mmejichagulia katika maisha yenu. Tukitoka hapo tunakwenda kuangalia nyimbo ambazo zimefanya vizuri sana hapa kwetu Marekani. Nyimbo ambazo zinavutia kabisa, zimepigwa like kuna ambazo zina mwezi mmoja, miezi miwili na kuna zingine zina kama vile like 2 weeks na yeah, najua hivyo. Ya, nyimbo ya kwanza kabisa ni ya Joshua Promise. Popote ulipo kakangu, pokea salamu zangu. Mimi ni Ambrose Kodi Jedo na pia nakutakia tu kazi njema kaka, maana kweli umechagua kazi ambayo ni kazi kweli, ni kazi ngumu sana kwa maana sio easy ya, mimi naamini hivyo kwa sababu ni vingi sana ambao mtu anapitia, afu zaidi sana ukiwa mtumishi, najua ni majanga mengi sana ambayo mtu anapitia. Mimi nitasema tu Joshua Promise, popote ulipo, Mungu akubariki na azidi kukuimarisha katika maisha yako na azidi kupatia busara kama jinsi anavyokujalia kila siku. Kweli nyimbo zako najifeel fresh nikizisikia na pia nazipenda sana. Mimi nitasema tu popote ulipo bro Joshua Promise, tunakutaka na pia Tunakukubali sana sisi kama vile wafuasi wako, na pia tunashukuru kwa sababu umejichagulia kazi ambayo kweli sio kila mtu ambaye anaipenda kazi hii, lakini kwa imani tu naamini yote yanawezekana. Joshua ni mtu ambaye mimi namkubali sana kweli, anajikaza sana. Brother Joshua Promise anafanya kazi nzuri sana hapa kwetu US. Tukitoka hapo tunakuja kupata nyimbo ya anaitwa Jembe Jembe, mimi namuita Jembe Jembe kabisa. Hapa ni Jembe Jembe Jembe, anaitwa James ya Nguvu. Da. James ya Nguvu ni mtu ambaye amefanya vizuri sana hapa kwetu Marekani. Kweli James, popote ulipo tu kakaangu, nitasema tu kazi njema na Mungu azidi kubariki. Mungu azidi kukupa uimara katika kazi yako ambayo umekuja kuichagua mwenyewe. Umekuja kuchagua mwenyewe kipindi cha ujana wako. James ya Nguvu, mimi nahisi kuna siri kubwa ambayo imefichikana hapa, maana ukisikiliza wimbo wake huu ambao ameutoa siku hizi, amesema eti kama ya leo sio ya jana. Ya. Na mimi tu ukifollow hiyo nyimbo ya leo sio ya jana, ni mengi sana utajifunza. Ambaye ameimba wimbo huu ni James ya Nguvu, amefanya vizuri sana katika wimbo huu. Mimi nitasema tu popote ulipo kakaangu, Mungu azidi kubariki na pia azidi kukuepusha na yule muovu, maana hapendi kazi ya Mungu endelee. Na pia najua majanga ni mengi sana ambayo yanatokea zaidi sana kwa watumishi wa Mungu. Nitasema tunawapa imani kaka zangu na dada zangu ambao mnapambana kuhusu imani yenu. Mungu azidi kuwalinda siku zote. Na pia kuna nyimbo nyingine ambayo imetrend before hivi sasa, najua na miezi miwili, ni nyimbo ambayo inaitwa Jerusalem. Jerusalem ni nyimbo ya brother Joel Makechi. Nitasema tu brother, kazi njema na Mungu azidi kubariki popote ulipo. Kweli pamoja na timu nasema mbarikiwe ninyi wote kwa sababu ni kazi nzuri ambayo mnaifanya, na pia kuna majanga ambayo yanajitokeza. Nitasema tu Mungu azidi kuwabariki, Mungu azidi kuwalinda, Mungu azidi kuwaepusha na majanga ambayo inawazunguka. Na pia kuna dada yangu mmoja hapa, siwezi nikamsahau kabisa, ambaye anaitwa ni Moza. Moza, Moza, Moza. Dada yangu anafanya vizuri sana. Kuna wimbo wake kwa sasa una miezi miwili unaitwa Dunia. Ngoma hii ni nzuri sana. Kwa hiyo ukisikiliza kweli kabisa, naamini utajifeel kitu fulani katika moyo wako na utajifunza kitu fulani katika moyo wako. Kweli Moza ni mtu ambaye anafanya vizuri sana hapa Marekani, mwimbaji ambaye anajitahidi sana. Kweli mimi nampenda. Popote ulipo dada yangu, Mungu azidi kukubariki na kazi yako hii hapa. Mimi kweli nyimbo ya Dunia ni nafasi sometimes nikisikia najifeel kitu fulani hivi. Yeah, najifeel kitu fulani, na pia nasema tu Mungu azidi kubariki popote ulipo. Mimi ni Ambrose God Jedo, usisahau kusubscribe channel na pia comment kwa kutupatia nguvu za kuzidi kuchambua nyimbo ambazo zinatoka hapa kwetu Marekani. Usikose kusubscribe channel hii na pia comment. Mimi ni Ambrose God Jedo, thanks.